Karibu katika kitengo cha Ilikuaje. The latecomers are here.
Oh my God.
Kabi WaJesus, Milly WaJesus. Karibuni sana kwenye kipindi, karibuni Radio Jambo.
Asante sana.
Asante.
Kabi WaJesus.
Yes.
Kwanza pongezi sana, niliona mlipata tuzo.
Asante sana.
Ati best nini?
Digital Online Personality of the Year.
Inakujanga na bahasha by the way.
Haikuji na kitu lakini sasa utasema nini? Yes.
Wow. Wow, how long have you been married? Mmeoana kwa muda gani sasa hivi?
We've been married for 1 year 7 months.
Subiri kidogo. Ehe. Milly WaJesus. Unajua watu kuita Kabi WaJesus, eh?
Yes. Yeah, watu wananiitanga hivyo lakini nimezoea. We've been married for 1 year 7 months.
1 year 7 months.
Yeah.
Wow. Unajua mtu ukiangalia kwa mtandao anasema couple goals. How do you make yani inakuwaje ndoa yenu mmeifanya ikakuwa ni you guys kwanza mnakaa tu kama mabeste? Yeah. Ni vipi mmeweza kuleta ushirikiano wa karibu namna hiyo?
Kwanza sisi ni marafiki. Venye tu umesema tunakaa tu kama beshte, sisi ni marafiki kutoka kitambo. Tulijuana hata before we started dating, tulijuana 3 years before and then we dated for another 3.
Okay. Mlikutana wapi? Kabi WaJesus, unakumbuka?
Tulikutana vizuri sana, nakumbuka aka kamrembo.
Wapi?
Niliitwa kwao kazi, also a photographer and videographer.
Okay.
Sasa wakakuwa wamejenga nyumba. Nikaambiwa, hey, hii nyumba tunataka kuilaunch, so lazima tuite mtu wa picha.
Okay.
Jamaa wa picha akakuja. Kidogo kidogo pale kufunga macho kidogo, akaona kamrembo.
Okay. Moja.
So that was the first time that we met.
Oh, okay.
Yes.
I had just gone to take photos at their new house, ilikuwa housewarming.
Okay.
Yes, but that time hatuku date.
Wow.
We were just friends for like 3 years after that. And then after some time we got back to now being closer because after hapo tulikaa sana kabla tuonane tena. So the next time we are seeing each other, nilikuwa nimeokoka, yeye alikuwa ameokoka, lakini alikuwa ameokoka hata mbeleni. So alikuwa very interested to just walk with me in this journey.
Okay.
Na hapo ndio sasa tukaanza kuwa friends and then we started dating.
How old are you, Kabi WaJesus?
I am 28.
And you?
25.
Wow. How is it?
Yes.
How is it?
It's amazing. Marriage is amazing. It's amazing when you marry your best friend and when you have God at the center.
Okay.
Yani, it becomes easier that way.
Okay.
Yes.
You're not worried of him cheating, eh?
No, I'm not.
Okay. Mbona umeangalia umeblink?
Hata mimi. Ningetaka kusikia hiyo naweza shtuka. I think hata mimi I'm not worried.
Okay. Unajua anamwogopa Mungu kwanza.
Yeah.
So
I think hiyo ndio inakuanga foundation ya kwanza. The fact that you know that mtu ameweka Mungu mbele, so hata before wewe ukujiwe, ufikiwe eti mtu ana cheat on you, you know they first cheated on God.
yeah. Okay.
So ukijua at least anaogopa Mungu and they would not want to cheat on God, then you're safe even you that they won't cheat on you.
Yes.
Challenge kubwa kwa ndoa yenu ni gani? Milly, ni kitu gani yani inakuweka down sana?
Challenge kubwa kwa ndoa.
The biggest challenge, yani unasema tu what?
Maybe naweza sema tukianza ilikuwa kuelewana kwa sababu nilikam kujua Kabi ako na different personality, completely different from me, and me, my personality is different.
Which is?
He's a sanguine.
Okay.
Yes, yes.
We are sanguine.
Hey, tuko hapo tuko like, hey, wapi duru wewe?
Okay.
And then so he tends to be very hyper.
And what is your personality?
I'm choleric.
What?
Yes.
To the core.
Kabisa.
Perfectionist.
Yes.
Kichwa.
Kwambia tunasumbuananga hapo kwa
Okay. Hey,
Yeah.
nini?
how is that? Choleric and sanguine.
It wasn't easy at the first time, but with time I've come to just learn how to accommodate him and him how to accommodate me.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ngumu Kabi WaJesus mke wako akifanya unasema ai okay.
Ngumu.
Yeah.
Ngumu, ngumu, ngumu ni ngumu kufikiria, lakini wacha niseme tu every day I think hakuna ati ile kitu naonanga hii ni kubwa. The fact that nime appreciate sisi wawili tuko tofauti.
Ndio.
So simwangalii akuwe kama mimi. So everything that anafanya labda ambayo sikubaliani nayo, naelewa ya kwamba hiyo sasa it is in her character.
Yes.
So I just need to see how we can merge and marry the two different characters that we are.
Okay. Okay.
So really sionangi ati tukiwa na kitu tofauti ile tunasema hey, hii imenikasirisha ama sijui hii nani, siwezi ishi na hii kitu.
Okay.
Because while we were dating, I think hapo ndio tulikuwa tunaangalia hizo vitu. Na kama tulikubaliana tutaendelea with all our flaws, then I don't think why in marriage we are still looking for those things.
Okay. Okay. Tuseme kweli ni kwamba siku hizi ndoa hazidumu. And you guys being this young, ni pressure gani mnapata at this level? You know, tena now that you guys have decided to actually put your lives on social media, by the way.
What's the pressure you get?
So even mostly we can say pressure, mostly it's externally, like from other people. Unapata watu wanataka ku paint a different picture of marriage. They want to say marriages don't last anymore. Unaambia nyi gojeni tu, sasa mko honeymoon, mtakosana.
Yeah, 1 year, 7 months.
Yes, yes,
Yeah.
But it's true, mko honeymoon.
yes, yeah.
Actually, sisi tukiwa tuna date, that is what people said.
Yes.
Walisema ngojeni muoane, because we were still online, only that probably we were not as vocal because hatukuwa tunashinda pamoja at that time.
One, things will change.
You know now kila siku tuko pamoja.
Okay.
So even that time tulikuwa tuna share bado. Lakini watu walikuwa wanatuambia, ah, nyi mkioana, hiyo ndoa yenu itaisha ladha. So then we got married up, ladha bado ndio ikakuwa tamu zaidi sasa, ikakuwa mchuzi mix.
Na hii ladha
Yes.
Okay.
So even now people are saying, hey, gojeni ni kwa sababu hamna mtoto. But we are not worried because again, hatuko hapo tu hizo pressure za watu, we have not let them get into our marriage. What we say and we have stood by is that we create our own culture. Kwa hivyo yetu ni tofauti.
Okay.
Wewe kama yako una feel haiwork, usi insist yangu pia haita work.
Ikuwork.
Yes.
Okay. I tell you. Kuna watu wanakunja midomo mahali sahihi. Mtaachana tu. Okay. Sanguine na choleric, Kabi WaJesus, Milly WaJesus ndani ya studio katika Ilikuaje. Tupatie methali. Tupeane pesa 10,000 bob.
Methali moja niimalize, niseme au niache mali?
Yes. No, usimalize. Yaani uiachie mahali mtu anajaza pengo.
Okay.
Yes.
Cha mtema kuni.
Ai. Uko down.
Sio methali hiyo.
Ai. By the way, methali uendaje? Something cha mtema kuni. Ah, mbona mimi umenichanganya?
Hata umenichanganya.
Milly WaJesus toa methali ama kitendawili. Seriously, you guys are young. Way younger.
Yeah, toa methali love.
Mtaka cha mvunguni sharti.
Okay. Mtaka cha mvunguni sharti dash. Naona yule atakuwa anapatia watoto homework hapa.
Ni ukweli.
Mtaka cha mvunguni sharti afanye nini? Jaza pengo 40812 nambari unayotumia. Swali imetoka kwa Milly WaJesus 40812. Mtaka cha mvunguni sharti afanye kitu gani? Jaza pengo. Nije kwenyu sasa hivi tuseme ukweli kwamba social media kuna wakati mwingine unaweza kupata we trolls.
Yeah.
Na nyinyi maisha yenu kwa kweli ipo kwa mtandao kabisa. Yaani I follow both of you. Ukifungua tu unaona Milly WaJesus ndio huyu, Kabi WaJesus ndio huyu. Okay, ni troll gani mmeshawahi pata ikawaweka chini zaidi?
True. For me ni last year, at some point last year kuna time nilikuwa mgonjwa kabisa kabisa, sikuwa nasikia vizuri. Alafu kila mtu alikuwa anasema, ah, achana na yeye ni mgonjwa kwa sababu maybe ako na mimba. Na say that was not the case.
Okay.
So I really felt bad because I knew that was not the case and I was really going through a hard time, but you know, watu wanaongeanga tu wenye wanataka kuongea online.
Okay.
Yes, yeah.
Okay. Kabi.
Troll, tuseme sidhani ni trolls really, ni zile comments ambazo ni negative.
Yeah.
Okay.
So I think tukianza ilikuwa hizo comments za mtaachana tu zilikuwa they were getting into me because nilikuwa na feel. Lakini sasa nika realize, hii kitu kumbe ni watu tu wana, it's just something they are saying which we won't allow to happen to us. So tulikuwa tunakataa tu. But mostly unapatanga sisi mtu wote anajaribu kututroll, our fans ndio wanamjibingi ama kuongea vibaya kutuhusu.
Yeah.
Unapatanga comments kama 30 zimemfuata hapo za kumbash. So I think there is not, I wouldn't say there is not been hizo bad comments, but they've not really gotten into us.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Milly WaJesus, niliona mahali ulikuwa umeandika kwa mtandao kwamba imekuwa ngumu kwako wewe kupata ujauzito baada ya ndoa. Safari yako imekuwa vipi kutafuta mtoto?
Okay, safari yangu kwanza haijakuwa nzito na sikumbuki mahali niliandika hivyo.
I think him.
No. Mimi nilisema ni wakati wa Mungu.
Okay.
Yes.
What I wrote is that it's just God's time.
You know, why we wrote that it's God's time? It's because people also, those bad comments za watu, msimpate mtoto, mwache kucheza cheza, mtapata mtoto lini? Because of such comments, that's why we wrote it's God's time.
Okay.
Like during God's time, perfect time, that's when we got pregnant.
Okay.
But I can't really say that we struggled to get pregnant.
Okay.
Yes.
Okay.
We thank God because we are privileged.
Wow.
We didn't really struggle.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Mnatafuta, si kutafuta ila tu mnatarajia kupata watoto wangapi?
Sijui nianze na Kabi WaJesus?
Naona tukipata watatu, wanne labda ile ya Bonyox, ile tunasema sasa akikuja tumfanyie nini, lakini watatu wako sawa.
Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Yeah.
Milly, that's what you want.
The same, yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani unachukia zaidi ya mume wako akifanya inakuudhi zaidi?
Hiyo swali nashindanga kujibu.
Kwa nini?
Kwa sababu sijai kuwa na hiyo kitu yenye naweza sema ati nachukia. Lakini probably kitu yenye inaniboingi ni when he spends too much time on his phone.
Okay.
So the whole day he's on his phone.
So he spends a lot of time.
Yes, the whole day ako kwa simu, mkienda nyumbani ako kwa simu, like at some point you don't even have a conversation because
Please.
Haki hii simu ilikuwa ni nini, lakini sasa hii ina change.
but he's trying.
I'm changing.
Yeah.
I'm trying really hard.
Usivunje ndoa yako juu ya simu wewe. Eh?
I think yangu tuseme labda
Nini ukubo?
mimi nafanyanga hivi, acha nijiseme. Tuseme nguo zilikunjwa, alikunja nguo, acha niseme zilikunjwa, alafu nikakuja nikatoa.
Yes.
Sasa ile kurudisha perfectly inakuanga shida yangu sana.
Okay. Na unajua huyu ni choleric.
Lakini yeye mimi, sasa yeye anakuanga na hiyo shida, ananiambia rudisha kitu mahali ulitoa.
Okay.
Ukitoa charger hapa rudisha. Yaani anatakanga perfect order.
Yes.
So I think hiyo saa ingine mimi inakuwa imenisumbua juu I can't do that.
Akuache tu ache socks jikoni, si ndio?
Socks nayo mi hata sio kuacha natupaga kwa.
Anatupanga.
So I think hiyo bado hiyo ni kitu yenye mi feel kila saa ananiambia, so
Okay.
Ninakubu.
inaniboingi, but na try kuchange. But honestly ni ngumu kuacha kitu mahali ilikuwa, sio rahisi.
Yeah. Yeah.
Ai, really?
Ni sasa niambie hiyo socks si umeshavaa, umetoa sasa kabla na uko karibu umekaa kwa kiti umeingia
You know,
Meanwhile,
uchukue.
kama sahi hana belt cause he misplaced his belt.
Lakini love ndio anapanganga vitu. Sasa mi nimetafuta belt the whole time,
Nilipanga,
okay.
natafuta belt sioni.
but nilipanga ukatoa mahali ilikuwa, sasa it's lost.
Aki sijaivaa hiyo belt kutoka tuhame hiyo nyumba.
Truly you guys are friends.
Aki, for real.
Wow. Kuna kijana mdogo sasa hivi ndio labda wanataka kuanza ndoa. Mnaweza kutoa ushauri gani?
Mimi first of all naweza sema take your time. Take your time to know each other. And also hii marriage yetu si kila mtu. So marriage si ati it's the way tunajaribu kuiportray, it's just changing the perspective, not to say that it is not work.
Okay.
We say marriage works, but it is work. So every day you have to work on it. And how you work on it, first, I believe it is working on yourself. So kama ni kijana mdogo unafeel unakaribia kuoa ama unataka kuoa, first of all work on yourself.
Okay.
Make sure labda zile hurt umekuwa nazo in the past, ume work on them. Build yourself, build your character, be happy peke yako. Usiseme eti nangoja kuolewa ama kuoa ndio nikuwe happy. Be happy with yourself so that when you come to that other person, ukuji na perspective ya kuleta na ya kuchukua, unakuja kuleta.
Yeah.
Because relationship sio ya kupewa tu, ni ya kupeana.
Okay.
Every time you view relationship like that, then you'll be happy.
Okay. Milly?
For me ni kusema si wote tumeokoka. So I think that's why probably our relationship looks different to people. It's because when you put God at the center. Unajua Yesu ndio the author of marriage. Like God is the author of marriage, of relationships.
Yes.
So when you put your hope and when you want to learn from God, then it becomes easy. You have a way through. Yeah.
Okay. Okay. Wow. What do you do, Milly?
I'm a makeup artist, a fashion.
Really?
Yeah, I'm a makeup artist.
No wonder. Naona hizo macho.
Na ujue hizi nywele ya kidala zilikuwa matuta. She does magic.
Akaamka unashindwa ala.
You go like, hey, hey, okay, mimi ingia bafu nikitoka like, whose wife is this?
Okay. So you're a makeup artist?
And I also a fashion designer. I also a YouTuber now.
Okay. Okay. Kabi WaJesus?
Mimi professionally I'm a filmmaker and a photographer, but now nimekuwa YouTuber, sasa nimekuwa influencer, because now by the time we were starting this, we didn't know it's a thing.
Okay.
Actually, the first time we were called, ati mtu anasema we want to place our nini on your page,
Yeah.
Page.
for us to pay you. Tulikuwa like, utulipe to mention our product. Si tuko like, no, si tulikumention because we like the product.
Yeah.
Hapo ko like, yeah, now can we pay you because hey, nikaita love nikamwambia kuna msee ako hapa anataka kutulipa.
Okay. Meanwhile, nikaita love. Okay. Someone in my life is doing badly.
Mama Imani. Ukaita love.
Nikamwambia kuna mtu anataka kutulipa. So that way we understood that also as we do this, because we spend a lot of time creating this content,
Yeah. Kwa mtandao.
Yes.
Okay.
so it is important that we get brands that can place their products on our page, on our YouTube channel, because it's, and especially brands that we love.
Okay. Kwa kijana ambaye pengine anataka kufanya now this one as a full time job, what are the tips?
I think content is king. So the first tip is identify your niche. If unataka kufanya YouTube kama job, identify what is that thing that I can do that not everyone is doing.
Okay. Okay.
By the time we were doing our Instagram page, people were like, you guys need a YouTube page. We don't get enough on Insta story. So we were like, oh, okay, so this is something people need.
Ndio.
Okay, that's okay. Let's open a YouTube channel. So when we started the YouTube channel, it was just, we didn't know we'll be getting paid. Currently, YouTube is paying us. So it's also, as we do what we love doing, first of all, it is important to get to do what you love doing,
Okay.
Yeah.
and then probably pesa itafuata.
Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho, Milly Jesus, Milly WaJesus, imagine hakuna time. I would love to continue lakini masaa yangu ndio imefika kwenda home.
Hakuna time. Yeah. Thank you so much for having us anyway.
Karibu.
Maneno yangu ya mwisho kwanza, especially for anyone who wants to get into the influencing space and YouTube. Venye tu Kabi amesema, get your niche and also just start with what you have. Because as we started shooting with our phone, okay, we have a camera, but it's too tedious for us.
Okay.
So we use our phones to shoot.
Yeah.
And you can easily edit using your phone as well, though as we don't use our phones to edit.
Okay. Okay.
So start with what you have.
Okay. Okay.
Also,
Meanwhile, umenotice amekuita Kabi?
Yeah, namuitanga.
au niita, by the way, mi hata tukiwa mbele ya watu wananiambianga like, Kabi niko like, oh, ni sawa.
Amekuita Kabi. Na mimi nimekuita love.
Ni sawa, ni sawa, nimekusamehea. Also guys, naomba mwende YouTube, msubscribe to the WaJesus Family.
Yeah.
Tafuta tu The WaJesus Family pale YouTube na utatupata.
Okay. Wow.
We are trending at number, I think number 3 now.
Okay.
Kutoka hizo wimbo za Tanzania alafu ni sisi. So just go support Kenya.
Oh, Usema Tanzania wametusumbua. Umesema Tanzania kwanza, alafu sisi.
Tanzania alafu sasa sisi.
Watu watoe songs bana.
Watu wa song.
Nasema asante sana kwa kuja ndani ya studio.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much yeyote yule ambaye ameweza kusikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka.